Yaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu sana kwenye Get to Know Me. Naitwa Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na story moja noma sana kutoka kule nchini Marekani right now, au sio? Nikwambie kipindi cha Breakfast Club cha radio moja kubwa kule nchini Marekani jana kiliweka watangazaji wake kitimoto, ikiwemo Charlamagne the God pamoja na DJ Envy, wakitumia dakika kadhaa kumwongelea rapper kutoka South Africa ambaye anafahamika kama Cassper Nyovest. So kwenye show hiyo ambayo mgeni alikuwa ni Swizz Beatz, naye alipata nafasi na kumsifia sana Cassper Nyovest na kudai kwamba alifanya performance kali kuliko wasanii wote kwenye tamasha la Global Citizen lililofanyika kule nchini Marekani mwaka 2018.
Right? It was Cassper Nyovest. I think I'm probably mispronouncing the name, but Cassper
Cassper.
Cassper, uh-huh.
killed it. But he went on after Ed Sheeran and before JMB. Like, he was the co-headliner like that.
Yeah.
And he killed it more than everybody.
Yes.
It's his town.
Yes.
That place is similar to the UK. You go over there, they're going to respect a couple of your records.
But they represent for their own.
But they got their own zone, zone, zone.
Stormzy. Yes. Absolutely. Stormzy, Black Dave.
Yeah.
Yeah, and which is
Nikutaarifu wasanii ambao walikuwa kwenye lineup ya performance ya Global Citizen 2018, kulikuwa kuna mtu kama Usher Raymond, alikuwa Ed Sheeran, Wizkid, Jay-Z na Beyonce, Pharrell Williams pamoja na Tiwa Savage kutoka Afrika. So list ilikuwa ni ndefu na watu wengine kibao, lakini jua kwamba Swizz Beatz amedai kwamba Cassper Nyovest alifanya performance heavy kuliko wasanii wote ambao walishiriki kwenye Global Citizen. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.